Kaunti tano za ziada kwenye idadi 47 iliyopo. Kikundi cha wazee wa jamii hiyo pamoja na wataalamu kutoka jamii hiyo wakiongozwa na mwanaharakati Matiko Bohoko wametia msisitizo kuhusu Kuria kufanywa kuwa kaunti ili waweze kunufaika na rasilimali zao ambazo wanadai zinawafaidi watu wa Migori na wala sio jamii hiyo. Aidha, wamelalamikia kutengwa kwenye uongozi wa maendeleo ya kaunti ya Migori na sasa wanaiomba serikali kuingilia kati.
We, the people of Kuria, wish to support in flesh, in mind, and in intent the amendment bill to create 5 more constituencies presented to Parliament by the Kuria East Member of Parliament, Hon Kitayama Maisori. The amendment of the Constitution to increasing the number of counties from 47 to 52 is long overdue. In this regard, it should not be lost that the creation of the current 47 counties was not based on any scientific findings or data, but mere political machinations laced with tribal compromise and rhetoric.
Sisi ni kitu kimoja na Wajaluo tena ni kitu kimoja na sisi, lakini tungependa share zetu tuwe tunapewa. Share ambazo zile zinaenda kando hatutaki, kwa sababu hasa kama sisi wamama tumeangalia sana, tukiona kilimo ambayo tunayofanya kutoka Timaru huko juu mpaka hapa Kehancha, tukienda Kuria nzima unapata kwamba kilimo kimefanywa kweli na imetendeka. Sisi wenyewe tu ndio tunalisha Migori. Kwa nini hiyo sasa ambayo inakatwa sisi tusipewe hapa hivi ili tuweze kujenga Kuria yetu?
Sisi Wakuria ni haki tupatiwe kaunti yetu kwa sababu tuna mila tofauti na ndugu zetu wapendwa kutoka Migori County. Sisi tuliomba ya kwamba tupatiwe spika watu wa Kuria. Ndugu yetu Advocate Kiaraho Marwa alinyimwa kwa sababu ya kwamba yeye anatoka kabila ndogo. Alinyimwa kwa sababu yeye alikuwa Mkuria. Lakini kama tungekuwa na kaunti yetu hatungekosa hilo.
Tukiona vile tumekaa hapa Kehancha, ikiwa Municipal Council, hospitali yetu ya Kehancha ilikuwa na operate mzuri sana, lakini sasa hivi chini ya Migori County inafungwa, na ukiona the entire Kuria, watu wa Kuria mzima tulikuwa tunategemea hospitali ya Kehancha na inafungwa kwa ajili ya management.
Tangu miaka hiyo yote ya serikali yote Mkuria hajawahi kwenda opposition. Ndio kwa sababu hii mwaka huu Wakuria penye walisimama ndio serikali imepitia. Tunaomba kwamba tupewe kaunti yetu, tumekuwa mbolea ya wanaume wengine kwa hiyo miaka yote. Vile vile serikali kuu wakati president alikuja kutafuta kura hapa, alisema kwamba atakapopita kabla ya siku 60 atakuwa ametupea kaunti. Kwa hivyo muda huu ni muda wetu wa kuomba kwamba tupewe kaunti yetu.
Tunaomba kwamba mheshimiwa, litakapofika kwenye meza yako Mheshimiwa Rais, uipitishe ili Wakuria tuweze kupata akaunti yetu. Vile vile ningependa kusema kwamba wabunge wale wengine wale wako ndani ya serikali ile watuunge.